Liko tukio ambalo limetokea juzi mwishoni kabisa mwa mwezi uliopita, ambalo ni tukio la wizi wa mtoto mchanga mwenye umri wa siku moja. Tukio hili limetokea katika hospitali yetu ya Mlala, hospitali ya wilaya, ambapo mama mmoja kwa jina Hawa Singai mwenye umri wa miaka 39, kabila ni Mwirak, mkulima na mkazi wa Sauna kule Kondoa, aliibiwa mtoto wake kama nilivyosema wa siku moja baada ya kujifungua na baada ya kuruhusiwa ili aweze kurudi kwake Kondoa. Alipotoka getini alikutana na mtuhumiwa kwa jina Dori Joshua. Huyu ana umri wa miaka 20, kabila lake ni Mwarusha, mkulima, mkazi wa Endakiso, ambaye alimuona mama yule akiwa na mtoto mchanga, lakini pia alikuwa na mizigo mingine mingi. Kwa hiyo akamdanganya kumrubuni kwamba na yeye anakwenda mjini, basi amsaidie kumbebea mtoto wake, na wakawa wamekodisha bajaji kutoka pale hospitali ya Mlala kuelekea stendi kuu ya mabasi. Lakini walipofika mjini maeneo ya Sinai, dada yule aliomba kuteremka ili akachukue pesa, kwa sababu alikuwa anapigana simu na mtu kwamba kuna pesa alimwacha mtu wake pale barabarani aweze kwenda kuchukua pesa zile. Na kwa vile mama yule bado alikuwa na mizigo mingine mkononi, dada huyu aliteremka na yule mtoto akimwacha mama kwenye bajaji. Akazua kwenye nyumba, mama akiamini kwamba labda anakuja mara moja, lakini ikachukua dakika 10 15. Mama yule akataharuki kwamba hapa ameshaibiwa mtoto. Aliamua kufuatilia kwenye nyumba kuweza kumuona yule binti na akawa ametoa taarifa polisi. Juhudi zikafanyika asubuhi ile kwamba amekwenda Arusha, amekwenda wapi, tukaweka mitego sehemu mbalimbali, lakini hazikuzaa matunda. Lakini operation ile iliendelea. Na majira ya jioni kwenye saa 11 hivi tulipata taarifa kwamba mama yule huyu Dori alitafuta usafiri wa bodaboda na akaelekea kijiji kinaitwa Endakiso akiwa na kichanga kile. Kwa kushirikiana na raia wema na askari wetu na pamoja na madereva wa bodaboda, alipatikana huyo dereva aliyembeba huyu mama, na akasema kweli alibeba mama mmoja akiwa na kichanga na akampeleka Endakiso, na akatoa ushirikiano wa karibu kabisa. Tukafika mpaka Endakiso, mpaka kwenye hiyo nyumba, na kweli dada huyu alikutwa akiwa na kichanga hicho cha siku moja ambacho alikuwa amekiba ile asubuhi kikiwa hai na afya yake ilikuwa njema. Basi dada amekamatwa na taratibu za kisheria zinafanyika kuanzia hiyo jana ili basi aweze kufikishwa mahakamani. Mama na kitoto chake kichanga wamerudishwa hospitali kwa matibabu ili kuangalia afya ya mtoto, kwa sababu tangu asubuhi hakuwa na mama yake. Na labda tu nitoe wito kwa hasa ni tukio la wizi wa mtoto. Ni matukio ambayo ni mara chache sana kutokea kwa nadra. Na huyu binti baada ya mahojiano anasema aliamua kufanya kitendo kile kwa sababu ana boyfriend wake ambaye mtaja kwa jina lake moja, amekuwa ni mume wake kwa muda mwingi na amekuwa akidemand mtoto. Kwa hiyo alimdanganya kwamba ana ujauzito na akawa Arusha muda mrefu, na akamwambia amejifungua na atakuja leo kumuonyesha mtoto. Na ndio siku hiyo ya tarehe 31 jana, amini juzi, akawa amefika hapa na kwenda hospitali na kutengeneza mpango aliotengeneza, lakini haukumaterialize, ulishindikana kwa sababu tulikuwa macho, na ameweza kukamatwa tunaye. Kwa hiyo nionye tu mambo kama haya katika mkoa wetu hatuhitaji. Lakini pia akina mama wawe waangalifu kwenye hospitali zetu. Maana wanaokuja si wagonjwa wote, na tusimwamini kila mwanadamu katika maeneo haya. Tuwe makini kwa sababu usalama wa watu unaanza na wewe mwenyewe. Kwani nataka kina mama mjiridhishe kwanza kabla hamjapata msamaria mwema, kwa sababu watu siku hizi wamekuwa si watu tena. Lakini pia biashara ya madini bila kufuata taratibu kwa mujibu wa sheria ya madini ya mwaka 2015 ni makosa kufanya biashara yoyote ya madini bila kuwa na leseni. Fuateni taratibu, vibali vipo, lipa ada za serikali, lipa ushuru wa serikali, utafanya biashara bila tatizo lolote.